Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, kwa wale ambao walikuwa hawafahamu kitu chochote kile kuhusiana na namna ambavyo mambo yanaendelea kwa social media platforms, nikwambie tu ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo hatuna budi kuyachukua kwenye upande ule ambao tunakuwa tumeyapokea, na moja kati ya mambo ambayo hatuna budi kuyachukua kwenye upande ambao tunakuwa tumeyapokea ni mambo ambayo yanaendelea kwa social media platform, especially mambo ambayo yanakuwa yana take over zaidi Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa moja kati ya habari kubwa zaidi ambayo imeweza kujitokeza siku hii ya leo ni faini ambayo inasemekana familia ya Kajala imeweza kuwatoza familia ya Rayvanny, yani familia ya upande wa washtakiwa wameweza kuitoa kwa familia ya upande wa wanaolaumu ama wanaoshitaki kwa lugha moja ama nyingine. Sasa unaambiwa kwamba ukienda straight mpaka kwenye account mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo inamilikiwa na Soudy Brown, kuna habari ambazo ameweza kuziweka hewani kwa upande wa wanahasbini ambao labda hawajapata nafasi ya kuweza kusikiliza ama kujua kabisa, na ni moja kati ya habari kubwa sana ambazo hauna budi kuweza kuzifahamu. Unaambiwa kwamba Soudy Brown ametaja kiasi ambacho Rayvanny amekilipa kwenye familia ya Kajala, na kiasi ambacho ameweza kukitaja ni kiasi cha pesa ya Kitanzania ambayo ni sawa na pesa taslim ambazo ni sawa na 2,300,000 pekee, yaani pesa ya Kitanzania ambayo ni sawa na 2,300,000 pekee. Na hii ndio pesa ambayo ameweza pia kuiandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kutambua yale ambayo yameweza kujitokeza. Mimi nimeipata nafasi hii nikasema sina budi kuweza kumsogezea mwana HAS-BILLION ili aweze kutambua kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia mwana HAS-BILLION ni kwamba Soudy Brown aliweza kuzungumza mambo mengi, especially miongoni mwa vitu ambavyo pia aliweza kuvizungumza ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo kuna baadhi ya video ambazo yeye anazo alizinasa na ziliweza kunaswa na CCTV kamera. Hizi ni video ambazo pia ziliweza kujitokeza kutokea kule kwao, na anasema kwamba kwa namna ambavyo yeye kwa namna moja ama nyingine ilivyoweza kuzipata zile video asingeweza kutamani kuziweka hewani, lakini pia ana uwezo wa kuziweka hewani kwa baadaye sana, sio leo na sio kesho. Ana uwezo wa kuziweka hewani kwa baadaye sana kwenye kipindi ambacho ni cha Shilawadu, kipindi ambacho pia amekuwa kikiendesha kwa kutumia TV ambayo amekuwa akiweka hizo habari. So Mwana HAS-BILLION, hiyo ndo habari kubwa zaidi ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu mimi nitakuwa nahakikisha kwamba nakuweka karibu na kila update, especially kuhusiana na fine ambayo Rayvanny ameweza kuwekewa hewani kwa mjibu wa kile ambacho Soudy Brown ameweza kukitoa. Nikusisitize kwa sasa hivi tu tuangalie kapo ambayo Rayvanny ambayo ameweza kuisababishia mambo kuweza kujitokeza. Nazungumzia kapo ya Kajala pamoja na Harmonize. So you can enjoy this couple.
Happy Valentine. I tell her if you love me, better so please don't worry. And I know how to play with my heart. Oh yeah, my baby she's a pepper. She got her own, she got her own. Oh my baby, I go be she's not alone, she's not alone.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,